Tumekuja kata ya Central kumtambulisha, kumnadi na kumwombea kura Sheikh Said Mbaruku ili awe diwani wa kata takatifu kabisa ya Central. CCM oye! Na bahati nzuri sana au mbaya sana, kata hii haina maneno mengi. Unajua wakati unajipanga kuja kwenye kikao huwa unajiandaa kidogo, lakini ukiwa unaenda Central kuomba kura au unataka kujiandaa, ni kwenda kutimiza ada na kusherehekea maendeleo yaliyofanywa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi tumekuja kuongea habari za chama chetu, habari za nchi yetu, kwa nia ya kumwombea kura mtu ambaye tuna uhakika anakwenda kushinda. CCM oye! Sasa kwa sababu tunajua anakwenda kushinda, mnaweza msitoke nyinyi kupiga kura. Wale jamaa wanatutegea, sawa? Tunataka tarehe 28 ya Oktoba watu wote wa Central muwapitie, mtoke nao wakampigie kura Ami Saidi Mbaruku. CCM oye! Ni lazima tumwekee mbunge wa Chama cha Mapinduzi ndugu yetu Ummy Ali Mwalimu, ni lazima tumwekee diwani wa Chama cha Mapinduzi ndugu yetu Saidi Mbaruku, ili Tanga yetu isonge mbele kwa kasi kabisa. CCM oye! Mgombea wa Dr. John Joseph Pombe Magufuli kata ya Central. Huyu ndiye mgombea ambaye serikali inakwenda kukaa madarakani inahitaji kufanya naye kazi. Sasa nitamkaribisha, atawasalimia, alafu nitarudi kumkabidhi ilani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye!
Jambo la kwanza la kufuatilia, inshallah mkinichagua kuwa diwani wa kata ya Central, basi nitafuatilia mambo ya taa za barabarani kwanza. Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokuja wiki iliyopita alituahidi taa 400 katika jiji la Tanga. Kwa hiyo hapo sasa vita vitakwenda kuanza huko kwenye hizo taa 400 na kwenye kata yetu ya Central tupate hizo taa. Kuna mitaa mingine iko kiza sana, ni aibu hasa kwa kata ya Central. Hilo la kwanza. Swala la pili lahusu barabara. Barabara katika kata yetu ya Central tunashukuru nyingi ziko ni safi, lakini ziko baadhi ambazo zinataka matengenezo, zimesauliwa kabisa. Kwa hiyo hili ni jambo langu la pili, kufuatilia mambo ya barabara. Mkinichagua basi hilo ni swala la pili. Naomba kura zenu. Swala la tatu, kusimamia swala la usafi katika kata yetu. Usafi ni jambo la muhimu. Usafi kitakuwa ni kipaumbele changu. Lazima tuwe na utaratibu ya masuala ya mambo ya usafi. CCM hoye! Jambo la nne, katika kata yetu hatuna kituo cha afya na hatuwezi kwenda Bombo, lazima tuende kwenye kata ya jirani tukafuatilie kupata rufaa kuletwa Bombo hospitali. Kwa hiyo hilo nitalifuatilia kwa karibu sana. Yako maeneo matupu mengi tutayafuatilia, na inshallah kwa uwezo mwenyewe tutapata, tutakuwa na kituo chetu. Jambo la nne, kuboresha mazingira eneo la kule getini, kwenye geti kule. Kule zamani mimi nilipokuwa mdogo pia nilikuwa naenda, kunapelekwa na marehemu babangu. Tukifika kule wakati huo kulikuwa ni kuzuri sana. Utakuta kuna wafanyabiashara wadogo wadogo pale, mwenye kuuza maembe, mwenye kuuza chipsi, mwenye kuuza muhogo wa kuchoma, na panakuwa na taa. Lakini sasa hivi kidogo pamekuwa hali yake hairidhishi. Kwa hiyo nitazungumza na wafanyabiashara wadogo wadogo, nitapanga nao na kusaidiana, tutaanza kazi kule mkinichagua. Naomba kura zenu.
Sasa naomba nifanye tukio moja mahususi kabisa. Nimesimama kwenye jukwaa hili kwa heshima na taadhima mbele ya watu wa Central kwa ajili ya kumkabidhi ilani ya Chama cha Mapinduzi mgombea wetu wa udiwani ndani ya kata ya Central.
Sasa Sheikh Said, mimi kuna maneno nitayasema alafu nitakuuliza kama unayaweza utasema ndio, kama unawezi unashuka, tunabadilisha mgombea. Ibara ya 80 ya ilani yetu hii inaongelea habari ya elimu ya watoto wetu. Chama cha Mapinduzi kimedhamiria kuboresha miundombinu ya elimu nchi nzima na kimedhamiria kuboresha elimu ya watoto wetu nchi nzima, na wewe ndio utasimamia ndani ya kata ya Central. Ibara ya 83 tunaongelea habari ya afya. Tumesema tutaweka vituo vya afya sehemu zote zenye maeneo, na tumesema kwamba tutasimamia huduma za afya nchi nzima ikiwemo kata ya Central, na wewe ndio wakusimamia kata ya Central. Lakini kuna habari za uchumi wa vijana na wakina mama wa nchi nzima pamoja na kata ya Central umeelezwa katika ibara ya 22, 23 na 24. Habari za mikopo na uwezeshwaji wa vijana zimo humu kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Utaweza kuisimamia?
Naam, nitaweza.
CCM oye! Naomba nimkabidhi ilani hii.